Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nimesimama hapa kumshukuru Yesu kwa miujiza aliyonifanyia.
Ndio.
Nina shuhuda tatu.
Aha.
Ushuhuda wa kwanza, nilipata ajali ya pikipiki kipindi. Baada ya kuuguza majeraha ya ajali ile, nikapoteza uwezo wa kuona.
Ah. Ukapoteza uwezo wa kuona.
Ndio.
Aha.
Basi nikaenda hospitali. Nikienda hospitali daktari ananiambia macho yako mbona mazuri tu, hayana shida yoyote.
Aha.
Lakini mimi sioni vya kutosha. Nikasema sasa naanza kupoteza uwezo wangu wa kusoma. Nikahuzunika sana. Lakini nikawa nasikiliza redio, nikasikiliza Arise and Shine.
Aha.
Nikaamua kufunga safari kutoka mimi natokea Bagamoyo.
Ndio.
Nikafunga safari nikafika mpaka hapa. Nilipofika siku ya kwanza ilikuwa siku ya kula keki ya upako.
Aha.
Nikala keki ya upako nikarudi nyumbani. Juma iliyofuata nikaondoka nyumbani saa 10, nikafika hapa saa 11 na dakika kadhaa.
Aha. Ndio.
Nilikuwa nimeketi maeneo fulani pale kwenye nguzo. Dada mmoja anapitisha zile tracts za kusoma. Nikasema hapana, siwezi kwa sababu macho yangu hayawezi kusoma vizuri. Lakini baadaye wakati amepita nikajipa moyo, nikasema kwa nini nisichukue tu hii gazeti alafu mtu atanisomea.
Aha.
Nikachukua lile gazeti nikalishikilia mkononi. Nilipolishikilia hivi nikaanza kufungua na angalia angalia picha na zenyewe sizioni vizuri kwenye gazeti la Arise and Shine.
Kwenye gazeti. Aha.
Yaani zimepita kama sekunde 20. Mwanga ulinipiga kutoka juu pale nilipokuwa nimekaa.
Kutoka juu.
Kutoka kwenye ile nguzo. Ule mwanga ulivyonipiga macho yakafunguka pa.
Pigia Yesu makofi.
Kwa kweli nikamshukuru Mungu. Nikasimama pale nilipokuwa nimeketi nikaanza kushangaa sasa hiki ni kitu gani kimetokea?
Aha.
Nashangaa nasoma maandishi na yaona vizuri.
Aha.
Kwa kweli nilijawa na furaha sana mtume.
Ulijawa na furaha.
Sana. Nikasema mahali hapa ni mahali ambapo Bwana anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Kwa hiyo tokea hapo naona vizuri. Unajua yale maandishi ya kwenye charger hizi tunazotumia adapter hizi, ndo maandishi ambayo mimi nasoma kwa madaha kabisa sasa hivi.
Ndio. Maandishi yapi? Kwenye
Maandishi yale madogo kabisa yako kwenye charger za simu yale.
unayasoma?
Nasoma vizuri kabisa mtume.
Ulikuwa huwezi kusoma.
Yaani hata Biblia nilikuwa siwezi kusoma. Nilikuwa siwezi kusoma kabisa.
Nani mtenda miujiza ya ajabu? Na wewe leo atakutendea haraka sana.